Nitumie fursa hii kwa kiupekee kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha salama, aliyetupa uhai na aliyetupatia siku njema muhimu ya leo. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wenzangu wa wilaya ya Nachingwea, Watanzania wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, nimekuja hapa, niko mbele yenu hapa leo kuwapa taarifa kwamba siku ya Jumamosi ambayo ni kesho tarehe 5 mwezi wa 10 2024, Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya wilaya ya Nachingwea wameandaa bonanza kubwa litakalofanyika hapa wilayani kwetu. Hili ni bonanza kubwa linaitwa Nachingwea ya Amani na Maendeleo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha, karibuni sana. Bonanza hili litakuwa lina shughuli mbalimbali na matukio mbalimbali. Litaanza saa 12 asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Asubuhi tutaanza na matukio ya jogging. Tunatembea, tunatamani asubuhi saa 12 tutaanza matukio ya jogging na tunategemea tutafanya jogging ya umbali wa kilomita 8 katika ile eneo la mjini kwetu hapa Nachingwea. Tutaanzia eneo la maegesho, tutapita eneo la Mashauri, tutakwenda eneo la airport, tutafika mpaka chuo cha walimu pale TCC, tutarudi mpaka uwanja wa shule ya msingi Majengo. Kwa hiyo tutakuwa na jogging. Hii jogging itahusisha makundi mbalimbali ya jogging ya ndani ya Nachingwea na nje ya Nachingwea. Tuna waalikwa wa jogging, kwa mfano tuna jogging ya Wasafi TV kutoka Dar es Salaam na tuna jogging za wilaya za jirani Ruangwa, Masasi na wilaya zingine za jirani. Lakini tuna vikundi vya jogging ndani ya Nachingwea ambao pia nao wenyewe vitashiriki tukio la kesho. Kwa hiyo tunawaalika wana Nachingwea wote, wananchi wote wa wilaya za jirani na Watanzania wote kushiriki hilo bonanza kuanzia asubuhi tutakaposhiriki jogging, na baada ya jogging tutakuwa pale uwanjani kwenye uwanja wa Majengo wa shule ya msingi Majengo, ambako tutashiriki matukio mbalimbali ya kimichezo. Tutakuwa na huduma za mazoezi ya viungo, tutakuwa na ngoma za asili na jadi, tutakuwa na michezo ya mpira wa miguu, kukimbiza kuku, kuvuta kamba, kukuna nazi na michezo mbalimbali itakuwa pale, na huduma za kiafya za kupima magonjwa mbalimbali. Magonjwa haya tunasema magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya sukari, pressure, huduma zitakuwa pale, ukimwi, huduma zitakuwa pale, tutapima magonjwa yote. Lakini jioni tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Huo mkesha mkubwa utakuwa pale, tumejiandaa vizuri, tunaona wasanii wa ndani ya Nachingwea wakiongozwa na Mr. Dox Kamanda atakuwepo pale. Lakini tuna wasanii na wanamuziki kutoka nje ya Nachingwea ambao pia watakuwepo pale. Tuna Kinata MC na wengineo wengi watakuwepo pale. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo itakuwepo ya kimaonyesho na kisanii pale kwenye uwanja wetu wa shule ya msingi Majengo. Lakini vile vile ni fursa kubwa kwa Wanachingwea kwa sababu tunasema michezo ni afya, kushiriki katika hii michezo ili kuweza kuboresha afya zao, lakini vile vile washiriki kupima afya zao. Lakini namba tatu, vile vile natoa rai ya kushiriki matukio ya kijamii kwa sababu usanaa pamoja na michezo vile vile inaondoa stress na inaburudisha jamii. Kwa hiyo nawasihi sana wajitokeze kwa wingi. Lakini vile vile kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ni fursa muhimu sana. Tunategemea wageni zaidi ya 10,000 kuwepo uwanjani pale. Kwa hiyo ni fursa ya kibiashara. Wafanyabiashara wa chakula, wafanyabiashara wa vinywaji, wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa mbalimbali, bidhaa za mavazi, bidhaa za urembo, bidhaa za mazao. Tunawakaribisha sana wachangamkie hii fursa, waje pale wajiandikishe, tuwape nafasi za kufanya biashara zao.
Waweze kujiongezea kipato. Kwa hiyo tamasha hili lisiwaache kwa kusherehekea na kushiriki yale matukio, lakini liwafanye vile vile waweze kushiriki matukio ya kiuchumi kwa kufanya biashara mbalimbali. Lakini vile vile ni fursa kubwa sisi kama Wanachingwea tutaitumia siku hiyo kuelezea hatua kubwa ya kimaendeleo iliyopigwa na wilaya yetu. Ni mengi yamefanyika hapa Nachingwea. Kwenye sekta ya elimu mengi yamefanyika, kwenye sekta ya afya mengi yamefanyika, na sekta nyinginezo za miundombinu ya ujenzi wa barabara, miradi ya maji. Kwa hiyo itakuwa ni fursa vile vile kuelezana mafanikio mbalimbali tuliyoyapata katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile itakuwa ni fursa vile vile kuelezana haya mengine mengi ambayo tunaendelea kuyatekeleza na yanayokuja. Lakini vile vile ni fursa kubwa sisi kama Nachingwea ambao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo ni fursa kubwa vile vile ya kuwapa elimu wananchi wetu na Watanzania wetu namna bora ya kujitokeza na kushiriki katika uchaguzi huo. Tuna matukio muhimu yako mbele yetu. Tukio la kwanza ni kuhamasishana kujitokeza na kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura. Zoezi hili litaanza tarehe 10 mpaka tarehe 20 kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo tutapeana elimu siku ya bonanza namna gani bora ya wananchi wetu kujitokeza na kushiriki. Lakini vile vile itakuwa tutapewa fursa ya kutoa elimu kwa Watanzania wote na wananchi wote watakaoshiriki bonanza hili, kuwaelimisha kwamba wale wenye sifa za kugombea uongozi, hii ni fursa kwao. Wale wenye sifa za kugombea uongozi wajitokeze kupitia vyama vyao vya kisiasa, wagombee ili tuweze kupata wagombea bora na wenye sifa. Lakini tukio la mwisho tarehe 27 ambalo inabidi tuwapatie elimu ndugu zetu Wanachingwea na Tanzania kwa ujumla ni kupiga kura kuchagua viongozi wetu wenye sifa watakaotusaidia kutuongoza katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo pamoja na kuelezea pamoja na matukio ya hamasa, matukio ya burudani, matukio ya michezo, lakini tuna tukio vile vile la kuhamasisha wananchi wetu au Wanachingwea na Tanzania wote kwa ujumla kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, kushiriki au kujitokeza kugombea, lakini vile vile kushiriki na kujitokeza kupiga kura tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha, karibuni sana sana. Kesho tunaanza bonanza letu kwa jogging saa 12 asubuhi katika eneo la maegesho ya malori hapa mjini Nachingwea, na ratiba itaendelea siku nzima, itajaa na matukio mbalimbali na mpaka usiku mzima wa kuamkia Jumapili utakuwa na matukio mbalimbali ya burudani. Asante kwa kunisikiliza.